Wana wa Israeli,
Mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Unaongeza wewe, Qur'ani hakuna hiyo. Kwa pamoja.
Kinaendelea kusema,
Kwa hivyo mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Maliza.
nisadikishaye
Mimi Yesu nisadikishayo
yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
yaliyokuwa kabla yangu katika kitabu cha Musa ambaye ni Torati,
na kutoa habari njema
na kutoa habari nzuri,
ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad
na jina lake huyo atakayekuja baada yangu itakuwa ni Muhammad, au Muhammadi
au Muhammad. Na maana majina mawili yote haya ni moja.
ni nini? Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani tunaamini Yesu ni mtume tena wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa wana wa Israeli. Qur'an sura ya 3 aya yake ni 49.
3:49, kitabu ni cha Quran.
Naam. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Anza 45 ifahamike ni nani anayezungumziwa.
Inasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ndiyo. Ewe Mariamu, Mungu anakupatia habari nzuri, ewe Mariamu, ya kuzaa mtoto. Huyu mtoto ndio Yesu, ya kuzaa mtoto bila mwanaume.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zao ukazaa pasi na kuingiliwa.
Asante. Huyu ndio Yesu, amezaliwa kimiujiza kwa mujibu wa Qur'ani, na hakuna Mkristo anayepinga hii aya. Wakristo wote wanaamini kwamba Yesu amezaliwa kimiujiza na mwanamke bila mwanaume. Wakristo wanaamini na Waislamu tunaamini, na huo ndio ukweli. Endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera,
Hebu sikia Qur'ani inavyomsifia, mwenye heshima katika dunia na akhera. Twende.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni katika mitume wakubwa waliopatiwa nafasi kubwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Qur'ani yetu Waislamu inamsifia Bwana Yesu, lakini sio kama Mungu, kama mtume. Jana ametangaza, Ndacha alikuwa akisema jana Yesu ni Mungu. Sasa leo tumsikize dakika 20, akija hapa atatuambia ni mtume, mtume wa nani wakati jana alikuwa ni Mungu?
Hapo sasa
Atajisahau aseme Yesu ni yote katika yote. Ushindwe katika jina langu. Ni msiba na mtihani mkubwa. Saa hii leo tarehe ngapi? 20 na ngapi ama 30? Iko 30 eh? Tarehe 25 kwa imani ya watu Kristo wengine Yesu alizaliwa. Kwa hivyo kuanzia 25 mpaka saa hii 30 ako na miaka, ako na siku ngapi? Ako na 5 days. Mungu ako na siku 5 tangu azaliwe kuanzia 25 December. Wewe uone ni ajabu ajabu hiyo. Yaani imani za ajabu ajabu sana. Lakini nashukuru Ndacha na kanisa lake la SDA hawaungi mkono Yesu kuzaliwa 25 December. Huyu ni mpinzani anapinga. Ubarikiwe sana. Ananiangalia kwa huzuni. Najua wanaamini Wakristo wote wa Jumapili mnaenda motoni. Hawa ni wa Jumamosi hawa. Hawaamini Christmas kabisa. Kwa hivyo kama ni Mkristo wa Jumapili, karibu katika Uislamu. Hawa wanaamini mnaenda motoni. Kama ni uongo akija hapa aseme ni uongo. Huyu hapa. Mimi naweka kila kitu wazi. Kwa hivyo mada ni nzuri leo. Mada gani? Nani mtume wa ulimwengu mzima? Enda 49 ishajulikana nani wanazungumziwa pale. Twende. Naam.
Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Atamfanya huyu Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani na imani ya Kiislamu, Yesu ni mtume lakini kwa wana wa Israeli. Swali, Biblia inakubali kwamba Yesu ni mtume na kwa wana wa Israeli? Hata kabla ya kuzaliwa alikuwa ametabiriwa. Tunaanzia kabla azaliwe alitabiriwa atakuwa ni mtume wa kina nani, na baada ya kuzaliwa Yesu mwenyewe atuambie ni mtume kwa kina nani. Nipigie kitabu cha Mika 2:5, tunaanzia pale, au 5:2 haraka haraka, au 6:2 Mathayo. Hiyo ndio rahisi, Mika utaitafuta sana juu hapo.
Hicho kitabu kidogo sana.
6:2 Mathayo, ziko nyingi tu haya.
Aya 6:2, kitabu ni cha Mathayo.
Hapa nimebeba ngunia nzima ya maandiko kwa ajili ya Ndacha. Twende 2:6 haraka haraka Mathayo.
Inasema 2:6
Inasemaje? Twende haraka haraka mwalimu wangu.
2:6 Mathayo.
Hapo ni kabla Yesu kuzaliwa. Sikia utabiri wake unakujaje. Twende.
Inasema, Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda. Asante. Kwa kuwa kwako Yuda ni kabila katika makabila 12 za wana wa Israeli, na mlango Yesu aliyotokea ni mlango wa Yuda. Kwa hivyo anatabiriwa kupitia mlango wa Yuda, anaambiwa umdo kama katika milango ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako
Inasema
ndiyo atanitokea
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
ndiyo, kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Hapo Yesu hajazaliwa. Huu ni utabiri kabla kuzaliwa. Kwa hivyo kabla ya kuzaliwa alikuwa ashatabiriwa, lakini Wakristo wakisoma hii aya wanasema enda mpaka 9 atakuwa mkuu mpaka miisho ya dunia. Maana yake Yesu alikuwa ni mkuu kuzaliwa kwake, na atakuwa ni mkuu katika manabii waliopatiwa nafasi kubwa, lakini si ukuu wa utume. La, atakuwa ni mkuu kwa kuwa katika manabii watano wakubwa katika Uislamu Yesu yumo. Katika manabii wa 25 wakubwa waliotajwa ndani ya Qur'ani Yesu yumo. Katika manabii 124,000 Yesu yumo. Hii ni elimu kubwa wa Kristo, bado nyinyi wachanga mtaka maziwa. Biblia ndio hii elimu ya Qur'ani hamwezani naye, hamna meno, hamjamea meno. Sasa tunashangaa tunafundisha elimu ya university wakati nyinyi mwenyewe mko chekechea. Ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo Yesu tunamkubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katuma kwa wana wa Israeli. Utabiri kabla ya kuzaliwa tunaonyeshwa kwamba anakuja kutokea katika mlango wa Yuda atakayechunga watu wa Mungu Israeli. Ushahidi wa pili, 5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Tembea haraka haraka.
Haya
31 Matendo ya Mitume inasemaje?
5:31. Anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Na mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi,
Kwanza hawe mkuu, ya pili awe ni mwokozi. Yesu alikuwa ni savior, alikuwa ni mwokozi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwokozi, alikuwa ni savior, lakini wapi? Awapatie wana wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Swali linakuja hapa, je, hawa ni Waisraeli? Yesu kasema ametuma kwa Israeli kwa ushahidi wa 15:24 Mathayo.
Inasema akajibu akasema,
Naam. Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu hakutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Swali, hawa kondoo ni kina nani? Kwa kuwa Wakristo hapa Kenya pia huwa wanaimba ingia ingia uwe moja wa kondoo. Kwa hivyo pia wakiingia kanisani wanadanganyana kwa nyimbo, unakuwa moja wa kondoo. Kweli ni kweli, 50:17 Yeremia. Hawa kondoo ni kina nani? Je, kina Ndacha wa Kikuyu kutoka Murang'a wako? Twende.
50:17 kitabu cha Yeremia inasema
Inasemaje? Twende.
50:17 inasema Israeli
Ndiyo. Naam. Ukisikia kondoo Israeli, Israeli ni kondoo.
ni kondoo.
Kwa hivyo ukisikia kondoo kwa mujibu wa Biblia, maana yake ni wana wa Israeli. Hao ndio kondoo na ndio Yesu aliyotumwa kwao. Alipokuja akasema, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 17:6 Yohana.
17:6 Yohana 17:6
Naam. Pata elimu iliyo bora, sio bora elimu. Aha.
inasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
Naam. Yesu asema jina lako nimewadhihirishia watu wale walionipa katika ulimwengu.
walikuwa wako
Hao watu walikuwa wako, ukanipatia mimi, na neno lako.
ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Asante.
Sasa wamejua ya kuwa nilitoka kwako,
Sasa wametambua ya kwamba mimi Yesu nilitoka kwako, wakajua ya kwamba yote.
wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa
Aha. Twende. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao maliza,
nimewapa wao, nao wakayapokea, Wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ehe. Maliza. Wakasadiki ya kwamba wewe Mungu ndiwe uliyenituma. Twende.
Mimi
Yesu sasa,
nawaombea hao,
mimi Yesu nawaombea hao,
si uombei ulimwengu.
siombei ulimwengu. My question is, mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu. Na Wakristo wakija wanakuja na 28:19 Mathayo. Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Swali, hii ulimwengu maana yake Kenya ipo? Tanzania ipo? That is the question. Nimekuwekea viraka watu wasio na wasiwasi. Yesu anawaambia wanafunzi wake namna gani? 10:5 Mathayo. Twende.
15 Kitabu ni cha Mathayo,
Mathayo. Yesu asema mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu. Hao ni kina nani?
inasema hao thenashara
Twende. Sasa hao 12.
Yesu aliyotuma akawaagiza
Yesu aliwatuma akawapatia command, akasema namna gani?
akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Katika njia ya mataifa msiende, nations,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Yesu anawaambia wanafunzi wake, twende.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sasa Yesu mwenyewe amesema kabla Yesu kuzaliwa, utabiri uliotolewa na malaika na Mwenyezi Mungu, Yesu kwa Waisraeli. Nikaenda kwa Yesu, Yesu mwenyewe akasema kwa Israeli. Yesu anatoa amri kuwaambia wanafunzi wake 12, msiende katika njia ya mataifa wala katika mji wote wa Samaria, afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hajamalizia hapo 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 21. Twende.
21.
Naam.
Katika mstari wa 21 anasema na ndugu
Ndiyo. 23, malizia, anzia hapa kwa ajili ya wakati.
23 anasema
Naam. Sikia Yesu asema, lakini
lakini watakapofukuza katika mji huu,
mtakapofukuzwa katika mji huu, kimbilieni katika mji mwingine, kwa maana Israeli kuna miji mingi.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli, ni kweli
Kwa maana ni kweli, mimi Yesu nawaambia ni kweli,
nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtabaki kuhubiri injili katika miji ya Israeli hata.
hata ajapo mwana wa Adam.
My question is, injili inahubiriwa mpaka Likoni. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamtamaliza kuhubiri injili katika Israeli mpaka mimi nirudi. Injili saa hii iko Kenya, nani kalete? Injili ya mlango wa nyuma,
Takbir.
injili ya Kichina hii. Yesu anawaambia hamtamaliza kuhubiri injili Israeli mpaka ajapo mwana wa Adamu. Yesu hajarudi na injili tayari ishafika Kenya. Nani katoa? Na kwa amri ya nani? Na hao watu wa mataifa ambaye Yesu aliokataa watu wasiende kwao kupeleka injili kwao, Yesu aliwatambua kama kina nani? 15:21 Mathayo. 21 Mathayo.
15:21 Mathayo inasema Yesu akaondoka huko
Twende. Naam. Yesu akaondoka kule.
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Asante.
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Na tazama, yule mwanamke alikuwa si Mwisraeli, ni Mkanaani. Mkanaani. Na Yesu amesema katika nchi ya mataifa msiende. Sasa mwanamke amemkuja Yesu, sio Mwisraeli, ni from Canaan.
wa mipaka ile,
Wa mpaka ile kama vile Kenya, Tanzania. Twende.
akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Akatokea akimwambia namna gani? Yesu ni rehemu Bwana, mwana wa Daudi. Ndiyo.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Yule mwanamke mtoto wake alikuwa na majini amepandisha. Sasa amekuja kuomba msaada kwa Bwana Yesu, lakini si Mwisraeli, ni Mkanaani. Twende.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
No. Mwache aende zake. Kwa maana yani anaomba msaada, wanafunzi wasema huu ni kelele, kwa maana sio Mwisraeli. Twende.
Yesu akajibu akasema,
Anamjibu mwanamke, anamwambia ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
anamjibu mwanamke, mwanamke hakutosheka, akarudi kwa mara ya pili, anasema namna gani? Twende.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke kwako na shida, akaja, tafadhali Yesu nisaidie. Twende.
Bwana, unisaidie.
Maliza.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu akasema, wewe Unaenda vibaya.
Nenda haraka sana eh?
Kuna pointi hapo. Twende.
Aya, wacha nipunguze spidi. Nasema akajibu, endelea, si vyema
Si vizuri
kukitwaa chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Nani? Kiswahili hicho. Sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa. Anajibiwa yule mwanamke. Ina maana Yesu amemtambua huyu mwanamke ambaye si Mwisraeli kama nani?
Mbwa.
Chakula, maneno ya Mungu. Watoto, wana wa Israeli. Mtu yoyote ambaye si Mwisraeli kwa mujibu wa Yesu amepatiwa jina. Sitatamka. Quran sura ya 7 aya 158. Twende.
Nilitarajia hiyo kabisa
Ndio mada halisi hiyo. Yaani sisi kwa aya moja tunajibu swali, tunajibu mada yote.
kabisa.
Twende. 58.
758.
Twende.
Bismillahi rahmani rahim.
Ehe. Nani mtume wa ulimwengu mzima aliyetuma kwa ajili ya watu wote? Twende.
758 inasema hivi, inasema sema, e Nabii Muhammadi,
Twende haraka haraka mwalimu. Ehe. Sema. Ehe. Sema ewe Nabii Muhammadi.
enyi watu,
Jamani, naomba kila mtu, kama wewe unajua ni mtu, weka mkono hivi. Mtu. Wale wasiinue si watu. Wewe weka watu wainue mkono. Waislamu takbir. Tuweke. Mtume anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, kuambia watu. Wanaambiwa nini watu?
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote.
Just one verse inajibu the whole topic, na mada inaishia hapo. Macho ine naniangalia.
Takbir.
Mungu awabariki. Karibuni katika Uislamu, ndio dini ya kweli. Asante.